Tatu. Na sisi leo tungekuwa tunaambiwa hivyo hivyo, aseme muona wenzenu na nyie inatakiwa ili kumi la kwanza mfunge siku ya kwanza na ya pili na ya tatu. Hivi ingekuwaje? Hii sasa hivi masaa 12 tu ikifika jioni hapa, kila saa mtu anaangalia misa yangu imefika muda, mbona mwazini asee? Si uazini sasa tufuturu. Kwani lazima umwambie azini? Wewe kama unaona muda umefika ukianza kula, kwani lazima ule mwadhana ndio unakufungua mdomo? Sije tumeelewana? Kuna saa mwazini inawezekana muda umefika, yeye kabla ya kuazini akachukua maji anafanyaje? Anafungua kwanza. Sisi tu hii ya masaa haya ya kawaida tu tunakuwa na makelele kweli kweli. Wa min dhalika, ndugu zangu katika iman, hii katika ile huruma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma dhidi ya ummati wake, wasiteseke katika kutafuta thawabu kwa shida na kujiumiza. Ma faalahu fi Ramadhana alayhi salatu wasalam, salla fi Ramadhana dhata lailatin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna siku moja katika mausiku ya Ramadhani, Mtume alikuwa akiswali salati tarawih. Alianza kusali peke yake peke yake, naswali ile qiyamul laili. Faalima bihi unasu min as-sahaba, ilivyotakiwa hizi qiyamul laili watu waswali kila mtu mmoja mmoja. Watu wakamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku yuko msikitini anasali. Watu walivyojua mbona Mtume anasali, wakaja nyuma yake nao wakafunga hapo sala zao hapo, wakaanza kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajtamau ilaihi wasallau ma'ahu. Siku ya kwanza wakakusanyika wachache kiasi fulani, wakasali pamoja na Mtume. Wa fi lailati thaniya sallau akthar. Wale walivyoondoka wakasema, jana maana tumepiga sunna ile ya kiamu jamaa na Mtume. Watu wengine waliposikia usiku wa pili nao wakaja tena wakaungana, wakaongezeka watu wakawa wengi. Wa fi thalithati akthar wa akthar. Usiku wa tatu walisali hiyo sala ya tarawih, yani wale wanaoswali swala ya jamaa wote wakaambiana, hata na wale wagonjwa wagonjwa wanaswali nyumbani wakaja hiyo sunna hiyo ya kuja kusali tarawih na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa watu ni wengi. Thumma taraka salatu fil masjid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiacha ile tarawih kusali jamaa pale msikitini. Watu walimuona Mtume ajaja, kila mmoja akawa ameinuka anasali peke yake. Kwa nini? Fakala alayhi salatu wasalam, amma ba'd fa innahum lam yakhfa alayya makanakum. Mtume akawaambia ama ba'd, baada ya kumhimidi Allah aliyezungumza, kisha akawaambia jamani, sijahofia ujio wenu mnaokuja kusimama pamoja na mimi katika sehemu hii kusali suna ya tarawih kwa jamaa kwa pamoja, yani ma jara minhum min alijtimai walakin karihtu an tufrada alaykum fatajizu anha, nilichochelea kwenu nyinyi na kuhofia tutaendelea hivi tunasali jamaa. Kwa hiyo tunasali sala za kawaida na hii sala ya tarawih tunasali sunna jamaa kwa pamoja, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje aifaradhishe iwe ni sala ya lazima. Sasa hapo mtakapokuja kufaradhishiwa hii sala ikawa ni sala ya lazima, mtakuja kushindwa. Leo tunasali hivi, kwani sasa hivi tulikuwa tunasali watu na tarawih. Kuna watu wameshafikia umri sasa hivi ile tarawih huwa tunaiswali sisi hapa dakika 45 baada ya sala ya Isha tunaswali tarawih hapa, imamu wetu anasalisha dakika 40, 45, 50. Kuna watu hata hizo sasa hivi hawaziwezi kutokana na nini? Uzee, umri, maradhi mbalimbali. Haya imekuwa ni faradhi. Je, mnaiachaje? Tayari si faradhi. Kwani sala faradhi tunaruhusiwa kuacha? Hata kama unaumwa swali kwa kukaa, hata kama umezidiwa usali kwa kulala. Sasa Mtume akasema nimeiacha hii ni sunna tu kwa sababu isije ikaletewa mkapewa ni mzigo ukawa ni mzigo wa nini? Wa faradhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliacha ile, japo maswahaba walipenda kwa kuwahurumia, kila mtu aswali vile atakavyoweza. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Abu Bakari aliondoka ukhalifa wake, watu walikuwa wanaswali kila mtu tarawih peke yake. Kama watu watakuwa wanaswali wawili nyumbani, watatu mmoja, wawili wawili, walikuwa wanasali hivi wawili watatu msikitini, wengine wanasali pale wawili wawili watatu, mwingine anasema bana, wewe umehifadhi hifadhi, mimi nitakuwa hapa nyuma yako maamuma wako, peane company jamaa. Walikuwa wanaswali hivyo wawili wawili watatu. Umar katika wakati wake akasema, alipotizama hawa wanasali watatu wanne, wawili watatu, watatu wanne pale msikitini, akasema hebu jikusanyeni sasa hivi na mswali pamoja kwa imamu huyu mmoja. Mtume alichokichelea ni kufaradhishwa. Sisi leo wahyi haufanyaje? Haushuki. Utakuja kutufaradhishia tena utuambie sala ya tarawih imekuwa ni faradhi? Hakuna anayeshushiwa wahyi. Ndio maana sasa hivi tukawa tunaswali kwa pamoja badala kusali wawili hapa, watatu, wanne pale, hivi na hivi.
Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab akairudisha ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati huo Mtume ameshaondoka, faradhi haitokuja tena. Lakini pamoja na hivyo watu wanaswali wale wenye uwezo. Mwingine anaweza kuamua akatoka akasali zake usiku vile atakavyoweza. Mwingine anaswali sala ya Isha, anarudi kwenda kusali jamaa yeye na familia yake na watoto wake nyumbani. Zote zinafanyaje? Zote zinasihi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha sunna ya kusali pamoja katika sala ya tarawehi kwa kuchelea na kuwahurumia maswahaba zake na waumini lisije likafaradhishwa kwao wao. Ndio hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaacha mambo kwa kuwahurumia. Yote haya ni ile kufata ile hadithi yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema, man lam yarhamu nasa la yarhamuhu Allah, yule asiwaonea huruma watu wanateseka kwa jambo fulani, hata liwe la kiibada, huyo mtu hana huruma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha min shafaqatihi, na hii ilikuwa katika upole wake na huruma yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu, Mtume vitu vingi tu alikuwa akizungumzia, laula an ashuka ala ummati la fa'altu kadha wa kadha, lau mimi sio ningelihofia utapata tabu umati wangu, ningefanya kadha wa kadha na wao wafanye, au la amartu bikadha wa kadha, ningeamrisha watu kadha wa kadha. Mfano kauluhu sallallahu alaihi wasallam, mfano kuna kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an ashuka ala ummati, lau mimi sikuuonea tabu ummati wangu, la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, ningeliwaamrisha umati wangu wapige mswaki kila wanapokwenda kuswali. Unapokwenda kuswali tunachukua udhu, pale unapochukua udhu nini? Mswaki uwe ni lazima. La amartuhum, ningeliwaamrisha, ingekuwa fi'lu amri, fi'lu amri maana yake ilikuwa ni ya lazima. Mswaki ukabaki ni nini? Ni sunna. Katika kila unapokwenda kutawadha katika sunanul wudhu mpaka sasa hivi ni nini? Sunna kufanyaje? Kupiga mswaki. Lakini tunavyokuwa wengi, kuna siku mtu hata wewe mwenyewe mdomo wako unaweza kuwa unabadilika ukamkera aliyoko jirani yako. Lakini kuna siku wewe ukakaa na mtu alafu akakukera kwa ule mdomo, jinsi atakuwa labda anavuta sigara au amekula chakula ambacho kinaweza kuwa kina mavitunguu mengi, mtu mwingine amekula kuna matunda ambayo baadaye ukicheua, mfano mtu akila mayai ya kuchemsha, mnajua kama baada ya muda fulani akicheua inaweza ikatoka harufu iliyokuwa si nzuri. Sasa kuna vitu vingine kama hivyo, mtu anatakiwa afanyaje mswaki na mdomo wake anapokwenda katika jamii, ausukutue na aupige vizuri mdomo wake mswaki. Kwa hiyo Mtume akasema, lau sikuonea tabu ningefanya ni amri kila watu wanapokwenda msikitini wapige mswaki. Sasa neno hilo tu la kusema hivi hivi, sisi wenyewe tu hatujitambui. Unapokuja kusali na jamaa, umekaa muda mrefu, ulikuwa hata saa zingine umelala, na mtu akilala lazima mdomo ujenge uvundo. Kwa nini ukiamka tu wewe usio unafika hapa unapiga miayo, harufu inasambaa safu nzima, mpaka mtu mwingine, mtu inapigwa miayo. Kuna mtu unamuona amesali anaukengeusha uso wake kabisa, mtu anafanya wanajidai kama vile hataki kumkolea, kumbe ni amekwepa harufu iliyotoka upande wa jirani yake. Na hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anayetoa harufu ya namna hiyo si vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kusema, hakika malaika wanachukia kile wanachochukia nini wanadamu, innal malaikata tataadha ma yataadha banu adam, hakika malaika wanaudhika na kile wanachoudhika nacho wana wa Adamu. Sasa angalia mfano, Mtume sasa aliacha vitu vingi tu kuamrisha mkienda kuswali lazima mpige mswaki. Sasa watu ingelikuwa wanafanyaje? Mtu mswaki utatembea nao kutoka nyumbani, ndio pale tukawa ni sunna mtu awe na kipande chake kidogo cha qit'atul arik, kipande cha ule mti wa mswaki. Tena mswaki yenyewe inapendelewa sana, ile miswaki ya mizizi ndio inaitwa qit'atul arik. Kwanza ule ni dawa, ule mswaki tunauonaga tu vile, ule asili yake una nini? Una dawa. Mandhafatu lilfami, unasafisha mdomo. Lakini vile vile dau vile vile lilhadmi, vile vile tena ni dawa ya nini? Ya fizi hizi, fizi hizi tunapopiga piga hivi, unakuta katika maneno ya maulama yashuddu latha, hizi fizi hizi zinakaza mtu anapokuwa anafanya usafi. Lakini unavyokula, kuna vyakula vinaingia ingia chini ya meno, vinavyoingia chakula kina asili Ya kupasua, yani kutenganisha baina ya nyama iliyoshika meno. Sasa unapopiga mswaki ule uchafu ukitoka, ile fizi ile inazidi kuishika nini nani yako vizuri, pale ndio inakuwa asbabi ya kuingia vimelea vibaya na sisi kuanza kuumwa meno. Meno haya yanayouma, huu mswaki wa mzizi huu tunaouona huu unaitoka mswaki wa mzizi huku kwetu, ule ni dawa. Wewe ulikuwa jino lako linatoboka na linauma, hebu dumu na mswaki ule kila siku wewe unao. Unapoanza kukauka na ile ladha yake inaanza kupungua, pata mwingine. Lakini asili yake ule mswaki ukiweka kwenye maji na ukiunani utafuna kidogo tu, kuna asili ya ladha fulani unayopata. Uislamu umefundisha dawa katika vitu vingi, lakini sisi tu ni kule kutokufuatilia yale ambayo katufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia, Mtume aliacha kuamrisha iwe ni amri ya moja kwa moja, ni pale mtu atakapotaka, inabaki ni sunna. Lakini vile vile mtu mwenye kujitambua kama ana kimswaki chake kadogo tu kaeke kiasi cha yani hakita kusumbua hata simu ni kubwa, kakipande kadogo tu, ukifika msikitini unakachomoa, unaweka kwenye maji pale, unasukutua unasukutua. Tunaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye akisukutua akiingia kwenda katika kusali, mpaka alikuwa anapiga ulimi wake. Masahaba wanasema mpaka anausugua unaingia ingia kule ndani mpaka anakoa koa, kuonesha kwamba Mtume alikuwa anasugua mpaka huku kwenye sehemu za juu na sehemu za chini, ili asiweze kutoka na harufu mbaya. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anauhurumia umati wake, hakuamrisha huo mswaki. Na jambo lingine, siku moja, mithluhu qawlihi sallallahu alaihi wasallam hina taakhara fi salati al-isha. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba baada ya kusali salatu al-maghrib, Mtume alitoka zake kidogo akaingia zake hiyo nyumbani akakaa. Masahaba walikuwa wakimsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine pia wanatoka, lakini baada muda fulani wanarudi katika salatu al-isha. Kama hivi tu sisi watu wametoka baada ya magharibi watarudi. Alafu sasa hapa watakaporudi sasa hivi saa 2 watu wakae, imamu haingii. Imamu haingii. Watu wa zamani walikuwa na heshima sana. Imamu hajaingia watu walikuwa waswali. Wacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wote waliokuwa wanajulikana imamu. Mpaka hata leo kuna nchi ziko bado zina adabu na heshima, imamu hajaingia sala haiwezi kuswaliwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawa ametoka, alipotoka Mtume hajaingia. Saa 2, saa 3, saa 4, mpaka maswahaba wamekaa, wengine wamejilalia zao kama hivyo watu walivyokaa, mpaka wengine walikaa walikuwa mpaka wamesinzia wanakoroma kabisa. Mtume amekuja baadaye, sala anakuja kuingia kuja kuwaswalisha, kad dhahaba nisfu llaili, nusu ya usiku imeshakwenda. Nusu ya usiku ni saa ngapi? Saa 6 ndio Mtume anaingia. Mtume alipoingia sala ikakimiwa, watu wakaswali. Hivi sisi ungeweza, kuna hata mtu mmoja angekaa hapo? Ah, imamu sala ni yake hii, acha kutuletea ujinga saa 3 hii. Basi. Angalia walivyokuwa watu na heshima ya amiri, ya kiongozi. Lakini huko msikiti hapa watu hawasali mpaka imamu aingie, wanamsubiri hata kama amechelewa, kama kuna dharura, kama kuna nini, walivyokubaliana wanafata lile lile. Sasa Mtume alipoingia, wa mithluhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam hina taakhara min salati al-isha hatta dhahaba amatu al-layli, siku imekwenda. Faqala, Mtume akasema, na waona nyie kama vile mmechoka, watu wengine wamesinzia, watu wengine wamelala, watu wengine lazima nafsi zitajikunja tu hivi na vile. Mtume akasema innahu la waqtuha, nimewachelewesha ili niwaonyeshe kwamba sala ya Isha kama ni wakati wake ulikuwa ni huu, ndio unatakiwa tuswali, ndio wakati uliokuwa bora katika sala zote. Mwanzo wa wakati wake ndio bora, lakini salatul isha mwisho, yani kule katikati kule kuchelewa kwenye saa 6:30 ya usiku ndio wakati uliokuwa bora. Mtume akawaambia ningekuwa yani anasema innahu la waktuha, msinione nimechelewa, hakika ndio wakati wake halisi sala ya Isha, yani akhirul waqti. Thumma qala, Mtume kisha akasema laula an ashukka ala ummati, lau mimi nisingelikuwa na uhofia na shida kwa umati wangu, innahu la waktuha, huu ndio ungekuwa wakati wake watu waswali. Rudisheni kwenye akili zenu kidogo, tafakarini sekunde 4-5. Leo ingelikuwa tukisali magharibi, sala ya Isha ni saa 6 ya usiku. Sala ya Isha saa ngapi? Tungetoka hapa vijana vijana majenzi wangefurahi sema aisee, tungepata muda mzuri, tungeenda kucheki mechi zote leo zile mpaka saa 6 Mpaka saa kina nane, alafu inaisha saa 5, mimi ndo ningekuja msikitini. Kila siku kuna mechi. Siku ambapo hamna, tukishatoka tungeenda kukula na mchana tumefanya kazi, tungekuwa tunasinzia tumechoka na tungeweza kuamka. Alfajiri tu tumelala tangu saa 3 mpaka saa 11 bado watu wanapitwa na nini? Na alfajiri. Je, watu wangeweza kusubiri? Tungekuwa ni adhuhuri, ni alfajiri, alfajiri saa 7 ni adhuhuri, saa 10 ni nini? Laasiri, magharibi saa ngapi? Saa 1 ile, isha saa 6 ya usiku. Huu muda ungekuwa utata sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo aliposema innahu lawaktuha laula an ashukka ala ummati, lau sikuonea tabu umati wangu ningewaambia kusali sala ya Isha ni saa 6. Lakini Mtume ameacha kwa ajili ya nini? Rahmatan lakum wa shafaqatun alayhim, kuwaonea huruma na ule upole kwa wao. Angalia huyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi sasa Mtume kama alituhurumia kwenye masuala ya kiibada, huruma ngapi sisi tunatakiwa tuzipeleke katika jamii kubwa? Tumeanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man la yarhamu nasa la yarhamuhu Allah, yule asiyewahurumia watu hapati rehma ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukiendelea katika ule ufafanuzi, tuguse kidogo na ndiko mahali tutakapomalizia katika ile hadithi ya Bibi Aisha aliyezungumza, marawatu Aisha annahu nahahum anil wisali rahmatan bihim, yani naha sahabata anil wisali, aliwakataza maswahaba kuunganisha saumu siku moja, siku mbili, siku tatu. Walwisalu yani an yasila al-insanu yawmayn fa akthar fi siyami min ghairi fitr, yani mtu ni kuunganisha saumu siku moja siku mbili bila ya kuonja kitu chochote, kufungua kuonja chochote. Yani yasumu laili, yani yasumu laila wan nahara yawmayn au thalathata au akthar. Fanahahum an-nabi sallallahu alayhi wasallam an dhalik, walakinnahum radiyallahu anhum fahimu annahu nahahum rahmatan bihim la karahata lil'amal, fawasalu thumma wasalu hatta alla shahru shawwal. Faqala sallallahu alayhi wasallam law ta'akhkhara al-hilala lazidkum. Mtume aliwakataza, lakini kuna hiyo Ramadhani hiyo moja hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamvizia maswahaba. Bahati yao ilikuwa siku ya 27. Walipoona hivyo, kesho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona amefunga, kesho yake wakafunga. Wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga, wakafunga. Wakamwangalia anafuturu, afuturu. Funga ile 28 wao. Walimuona 27 kafunga. Mbona 28 hajafungua? Wengine wakasema na mimi kesho 28 na mimi kesho nikifunga kama hajafungua na mimi sifungui. Wakafunga ile 28, wakafunga 29. Muona Mtume sasa hajafungua. Mtume ana siku ya tatu, wao na siku ya ngapi? Ya pili. Bahati yao siku ile ya 29 mwezi ukatoka. Mtume aliwakataza, msifunge jamani, acheni hivyo. Mtume aliwaambia kwa ukali kidogo. Akawaambia nimewakatazeni kufunga. Sasa mimi nimeunganisha na nyie mmeunganisha, mmeunganisha na mimi nimeunganisha. Bahati yao siku ya 29 mwezi ulivyochomoza, hata halla shahru shawali, ulivyochomoza mwezi wa Shawali katika 29, fakala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia lau taakhara alhilal, lau mwezi leo ungeongezeka kwenda siku ya 30, Mtume anasema ningeunganisha tena na nyie mnifuate muone, lazidkum, ningewazidishieni. Hakuzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba kwa kuwasifu sana wamefanya jambo lile, ila kwamba mnateseka nyinyi, si kama mimi. Yani la abqaitukum tawasaluna kadhalika, ningeliwacha na nyie muunganishe kama hivyo. Tankilan lahum, waliyefasiri na kusharehesha anasema mngefanya hivyo mteseke na mshindwe hata kufanya ibada zingine. Tankilan lahum, maana yake ingekuwa ni mateso, kwa sababu mtu sasa ukishakuwa na njaa hata kwenye sala tena utakuwa makini, wewe utakuwa tu hata zile sala za usiku unasimamaje? Unaunganisha, unaunganisha. Na Mtume anawaambia mimi si kama nyinyi, hata yaarifu alama aljua wal atsh. Mtume aliwazungumza hivyo, ningeunganisha na leo kama ingekuwa sio mwezi kuchomoza, mpate kujua maumivu ya njaa na kiu. Wayakufu anil wisali min anfusihim, wangeacha wenyewe kuunganisha swala hilo. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alipowaambia hivyo.
Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo yote ni huruma. Angalia siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaumwa kichwa, alivyokuwa anaumwa katika yale maradhi yake ya alipougua maradhi yake yale ambayo hakupona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama sikosea alianza kuugua siku ya Jumatatu, alikuwa anatoka mazikoni, wametoka kuzika maiti moja hivi, wakati anarudi Mtume akasikia maumivu ya kichwa sana. Wakati anarudi akarudi nyumbani, akafika Bibi Aisha akaambia, naumwa kichwa, naumwa sana, kichwa kinaniuma sana, mwagieni maji, nileteni maji hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja alikuwa anaenda kumtembelea siku moja au siku mbili, akamwambia, ya Rasulullah, inni araka, mimi nakuona wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapata maumivu yaliyokuwa makali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndiyo, maumivu ninayopewa mimi ni mara mbili yenu, yaani ichanganywe maumivu ya wewe umwe sana na huyo umwe sana, ichanganywe sehemu moja, alafu mimi ndio nafanyaje? Mimi napewa mara mbili. Mitihani ya manabii ni mikubwa dhidi ya mwanadamu wa kawaida, mara ngapi yake? Mara mbili yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyowaambia hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam nguvu pia aliyekuwa amepewa, yeye alikuwa anaweza kupewa nguvu hata ya mara tatu ya watu, yani mara mbili ya mimi na wewe na hivi na hivi. Siku moja wakiwa katika moja ya vita, ni vita vya Khandaq, walikuwa wanachimba yale mahandaki yale, wakawa wanachimbua wanachimbua. Sahaba mmoja katika handaki lake alikuwa akichimba, kukawa kuna jiwe kubwa. Alivyojaribu hivi akashindwa, akawaita na wenzake, hebu njooni, shika jiwe hivyo, akashindwa. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuita, ya Rasulullah, limetushinda kulitoa hili jiwe. Masahaba wanashika wawili watatu, wameshinda kulitoa. Mtume akasema, hebu sogeni, hebu ngojeni mimi nilione. Mtume alipoingia pale, alivyolishika, amelishika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitoa. Masahaba wamefanyaje? Wamelishindwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja jamaa mmoja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania dini, jamaa muangushana mieleka hao, hawa watu wa mieleka hao. Akamwambia, ya Rasulullah, wewe ni mtume wa Allah, unaweza kushindana na mimi hapo? Akamwambia, kuhusu nini? Unaweza tuangushane hapo? Akamwambia, naweza. Wewe? Masahaba akamwambia, Rasulullah, huyu jamaa bwana ni miraba minne huyu bwana, mnawajua eh? Sema hapana, hebu njoo. Jamaa alipokuja tu ile anapokaa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemshika hivi akamrusha kama karatasi. Jamaa anaamka eh? Shika hivi, Mtume akamtupa kama karatasi. Jamaa alipotuka arushwa mara ya tatu, aliondoka mwenyewe anamwangalia mtu kawaida. Akaondoka kapigizwa kiuno hamna. Hakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano wetu. Muda umeisha kwa kuimalizia tu hii hadithi. Mtume aliposema mimi si kama nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa maelezo yako ni marefu, alivyokuwa akishughulika na masuala ya dini, akikaa akisoma Qur'ani, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akileta dhikri. Mtume hakuwa kama sisi, saa zile mawazo yake yote yanaondoka, yako na Mungu, hayawazi tena dunia, hayawazi chakula, hafikirii tena kula. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na ihsani ya kweli. Arkanul ihsani thalatha, an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni nini? Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwabudu Allah, alikuwa kama vile yuko na Allah hapa anaongea naye. Mawazo yake anapokuwa na Allah hivi, hata masaa moja mbili sita, hana habari na vitu vingine. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maelezo Sheikh aliyatoa kwa maelezo marefu hapa, ni kama vile akatoa mfano kidogo, vile mtu mara nyingine anapokuwa busy na shughuli zake. Mtu saa ngapi hata yuko ofisini anaweza kuwa busy, amekewa chai hapa, anajisahau na ule ubize na mahesabu na nini anafanya, chai inakuja kutana kuta ameletewa chakula kingine cha mchana, chai hajanywa. Nadhani hilo kila mtu anakubali katika akili yake. Unaweza kuwa busy, ulinunua chai na vitafunio vyako hapa, lakini ule ubize na mambo yako ya dunia unavyokwenda na mambo yanaenda vizuri na labda yanaenda hivi, jambo linakushughulisha, unajikuta ulinunua chai na vitafunio hujavila, mchana umeunganisha na lile jambo lako bado halijakaa sawa, wala usikii njaa mpaka lile jambo liwe limenyooka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada na dhikri ndivyo alivyokuwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio hivyo alivyokuwa akisema, mimi siko kama nyinyi, Allah ananilisha na kuninywesha. Yaani sasa anavyokuwa na mahusiano na Allah katika dhikri na kusali na kusoma Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hasikii njaa kabisa. Sheikh mpaka akatoa mfano akasema ni mfano wa mwanafunzi yuko busy anasoma na anataka kwenda katika mtihani, anaweza kushika kitabu chake, kuna vipengele anataka afikie, anajisahau kwenda kunywa chai, mpaka anajisahau kwenda kula, anakuja kutoka niliingia tangu saa 2, yuko maktaba anaandika. Mtu anakuwa amejisahau kula na kunywa kwa sababu ya nini? Ya ubize na shughuli yake. Muda umeisha, niwamalizie kwa kisa, kwa hadithi hii. Shekhe anasema kuna bwana mmoja alikuwa ni tajiri, anakaa jirani yake na fakiri mmoja, wote wanawake. Huyu bwana tajiri kwa Kiarabu ni mfanyabiashara, anakuwa busy na shughuli zake, anakwenda anakuja, anafanya hivi, mara zingine yuko hivi, anapata muda, zingine anakula kidogo, yuko busy, amechelewa kurudi usiku, anawahi kutoka. Lakini yule maskini yeye mke wake akawa anawasoma sana, anatoka na mke wake, saa nyingine wako wanakula pamoja, wameshikana, mara akirudi mume wake wamebusiana, wamekaa pamoja, maisha yao yanakwenda yameshikana hivi, wana kila mahala wako pamoja. Mke wa tajiri siku moja akamwambiaje mumewe, mume wangu, lau ungelikuwa na upendo kama waliokuwa na upendo wa hao, mimi naona unaniacha tu, uko na shughuli zako ndio umeziweka mbele sana. Akamwambia, jirani yetu wana upendo sana. Akasema wana upendo hao, ukiwaona mfano hamna. Mimi unanipenda nini sasa? Kumbe ni kwa ajili ya nini? Ya zile shughuli. Akasema vizuri, nimekuelewa mke wangu, lakini jirani yetu kwanza umenikumbusha sana, huyu inahitajika vile vile naye tufanyaje? Tumsaidie kwa sababu ni maskini. Akasema ngoja niongee na mwanaume mwenzangu. Akamuita yule bwana akamwambia, bwana, vipi shughuli zako? Naona kidogo mara nyingi uko huko nyumbani, unaonaje nikupe mtaji kidogo ukatoka ukaenda masokoni? Yule bwana akasema nitashukuru. Yule bwana alipopewa na yeye mtaji akaanza kubeba bidhaa na kwenda sokoni, na yeye zikampa ubize. Anakwenda anachelewa, anakuja anarudi, mke wake, ngoja kidogo sijamalizia, kuna mzigo naona kuleta. Baada ya siku kadhaa akamwambia mke wake, lile jambo vipi kwa wao wenzetu? Akasema da, na huyu bwana naye amekuwa busy siku hizi, mke wake anakuja tunapiga hadithi wote hapa. Muda mwingi walikuwa. Akasema haya ni mambo katika maisha ya nini? Ya kidunia, yanaweza sio kwamba ninakusahau mke wangu. Hili jambo ambapo napotoka kwa ajili ya kwenda kutafuta linavyonibana linanisahaulisha mambo mengine, lakini si kwamba nimekutenga. Sasa angalie, kwa hiyo biashara inaweza ikafanya mwanamke akahisi huna mahusiano naye, lakini kumbe hapana, yale unayokwenda kutafuta kwa ajili ya familia na watoto yakakusahaulisha nyumbani, yakakusahaulisha kula, ukarudi jioni ukamwambia chakula changu kwa wapi, anakwambia wapi wewe huko umeshakula manyama na nani huko na marafiki zako, unaambia hapana, nilibanwa na kazi na kula sijala, hawezi kuamini. Wenzetu walivyokuwa na akili fupi, kwa sababu wameambiwa na akili nusu, hawezi kuamini. Kumbe ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na ubize wa dhikri na kusoma Qur'ani, alikuwa na uwezo wa kuunganisha siku mbili tatu bila ya kula, anafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo alipowaambia, mimi Mwenyezi Mungu ananilisha. Sio kwamba alikuwa analishwa chakula cha hisia, chakula cha halisia. Hapa shekhe anasema kwa kumalizia, lau ingelikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analishwa chakula cha kihisia, asingekuwa ameitwa mtume. Alikuwa anaunganisha nini? Swaumu. Kwa hiyo ni ile kwamba mtu anapokuwa yuko bize na dhikri na ibada, anaweza akajisahau na akawa yuko bize na wala asihisi njaa. Lakini akaambia nyinyi mara nyingine mna maisha ya kidunia, mtakaa mnafikiria habari ya chakula unapotafutia watoto wako, unapopeleka nyumbani, utakuja kuumwa na njaa na mtakuja kuumia. Msiniige kuunganisha swaumu kama mimi. Lakini yote na yote tulikuwa tunazungumzia nini? Kwamba kumhurumia mwenzako hata katika suala la kiibada. Hata watoto wetu hawa tunaweza kuwaambia, wanaanza kufunga wakiwa wadogo wadogo, Ramadhani nakuja kesho kutwa, anaanza miaka 7 8, funga leo, kesho fungua, kula nini hivi. Akifika miaka 10, wewe sasa hivi umefikia, unatakiwa ufunge yote wewe. Wewe umeshafikia na namna. Basi unamkazia kazia, ikifika anasema baba na mimi nataka nifunge 6 na nini, unaambia mwaka huu acha, mwakani utaenda, ili kumjenga nini kidogo kidogo na kumvuta kwa kumhurumia, japo ni katika swala la kiibada. Ndugu zangu katika imani, Allah akitujalia tutakutana tena katika wiki ijayo kama atatupa uzima na salama, tuendelee na darasa letu katika yale babu ta'dhimu hurumati almuslimin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.